Na kukaribisha sana mtazamaji wa Juve Online TV katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo ni tarehe mosi Machi, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Switberti Askofu. Maisha ya Switberti ni kielelezo bora kuhusu matatizo katika maisha ya wamisionari, matatizo ya usafiri katika nchi za wamisioni na vikwazo vilivyokuwepo kutokana na vita ya makabila ambayo wakati mwingine huharibu ushindi wa mwanzo wa kueneza Injili. Switberti ni mmojawapo wa kikundi cha wamisionari 12 Uingereza na wa Irish walioongozwa na Mtakatifu Willibrord. Wamisionari hao walitoka Uingereza mwaka 690 wakavuka bahari ya kaskazini, wakaanza kueneza Injili kwa Wafrisi, kabila linaloishi Uholanzi na Ujerumani. Baadaye walielekea upande wa kusini wakitembea umbali mrefu kwenye nchi kavu kwa kufuata mto Rhine. Hii ilikuwa shughuli kubwa sana kwa wakati ule. Walipata shida nyingi na walivikabili vizuizi vingi, lakini mwishoni walifanikiwa. Wakaanza kuhubiri na kufundisha katika sehemu zile. Mtakatifu Switberti aliwaingiza watu wengi katika dini kwa utamu wa maneno yake. Kwa sababu wamisionari wenzake walimchagua kuwa askofu, Mtakatifu Switberti aliamua kurudi Uingereza kutafuta wamisionari wengi zaidi, na akiwa nyumbani alipewa daraja la uaskofu. Kabla ya kurudi Uingereza, alimwachia Mtakatifu Willibrord kazi ya kuyaangalia makanisa iliyokuwa yamekwisha kuyafungua. Askofu Switberti aliporudi Uingereza tena baada ya kupewa uaskofu, alipenya zaidi katika nchi na aliwabatiza watu wengi wa makabila mengine. Lakini kwa bahati mbaya sana, miaka michache baadaye, kabila la Wasaskoni waliteka na kuishikilia nchi, na hivyo kazi yake iliharibiwa sana. Askofu Switberti alikimbilia katika kisiwa kimoja huko mto Rhine na kujitayarisha kwa kifo chake. Alijenga nyumba ya kitawa huko na alikufa papo hapo kwenye nyumba hiyo mwaka 713. Masalia yake yaliwekwa kwenye sanduku ambalo baadaye lilipotea, lakini baada ya miaka 900 likapatikana tena. Bado linahifadhiwa na kuheshimiwa na miujiza mingi imetokea kwa heshima yake. Mtazamaji, huyo ndiye Mtakatifu Switberti Askofu ambaye leo Mama Kanisa tarehe mosi Machi anamkumbuka. Lakini tarehe na mwezi kama wa leo tarehe mosi Machi, Mama Kanisa bado anaendelea kuwakumbuka watakatifu wa Afrika. Tunamkumbuka Mtakatifu Adrianus, Victory, Secundilus. Wafiadini hawa ni kutoka Afrika Kaskazini. Kadhalika tunamkumbuka Mtakatifu Donatus mfiadini kutoka Tunisia. Ewe Mtakatifu Switberti Askofu na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.